Ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo kuna jambo jema ambalo limepatikana, tukaona ni vizuri tuweze kuitana ili tuweze kujua kwamba kuna kitu gani hapo kwenye mchezo wa beach soccer. Pamoja nami ni mkurugenzi wa masuala ya ukaguzi wa ndani Hassan Njama ambaye yuko hapa kwa niaba ya TFF. Tukiwa na wenzetu wa Bashley ambao wameona kwamba wafanye jambo katika mchezo wa beach soccer. Mkurugenzi, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari ambao wapo tayari kusikia nini ambacho tumewaita katika siku ya leo. Karibu.
Okay. Habari zenu jamani.
Katu.
Okay. Okay. Ya, kama ambavyo Bwana Ndimbo afisa habari wetu alivyotangulia kusema, kilichotukutanisha leo hapa ni jambo ambalo ni zuri kwenye kuendeleza michezo mbalimbali. Wote ni mashahidi, tumekuwa michezo ambayo imekuwa ikipata udhamini zaidi zaidi ni mpira wa miguu sehemu kubwa, lakini kwa hii mipira mingine bado watu kidogo wamekuwa na sita sita kutoa udhamini. Kwa michezo ni mingi sana, lakini unachukue nafasi hii kuwashukuru kipekee kabisa wenzetu wa Bashley kwa uthubutu ambao wameuonesha. Nasema ni uthubutu kwa sababu ligi ya mpira wa ufukweni au beach soccer imekuwepo tangu mwaka 2016, lakini kwa mara ya kwanza tunapata ladha ya udhamini. Kwa udhamini huu mtu mwingine ataona kama mdogo, lakini ni mkubwa kwa sababu ndio wa kwanza. Kwa kweli, kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambayo ni msimamizi wa michezo hii ya mpira pamoja na beach soccer, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana Bashley. Na kwa sababu tunaongea mbele ya vyombo vya habari mbalimbali, nadhani iwe ni message mnaipeleka kwa makampuni mengine, angalau nao waone umuhimu wa kusaidia michezo. Tusikimbizane tu kwenye football, hapana. Na hii michezo mingine pia ikipata udhamini ina maana itakuwa ina maana tayari tunatengeneza ajira za vijana hapo. Sababu leo ajira za michezo sana sana ziko kwenye mpira wa miguu, lakini na hii mingine nayo ina umuhimu wa kuendelezwa. Na inaendelezwaje? Ni pamoja na kupata udhamini wa namna hiyo. Uendeshaji unakuwa mgumu sana bila udhamini. Hata hizo timu kubwa ambazo unazisikia Simba, Yanga, nani, zisingefika hapo zilipo kama sikudhaminiwa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa niaba ya TFF kwamba bado tunahitaji wadhamini zaidi wajitokeze kwenye mpira wa miguu, lakini pia kwenye mpira mingine kama hii alivyojitokeza Bashley. Udhamini wa Bashley kwa kuanzia, naona kwamba watatoa jezi seti mbili mbili kwa timu zote 16. Kila timu moja itapata seti mbili za jezi. Ni msaada mkubwa. Lakini pia watakuwa wanawavisha au wanawapa mavazi sare za marefari au mchezo huo. Lakini pia siku za mechi za ligi hizi watakuwa wanadhamini au wanatoa public address system. Public address system yenyewe mnajua ni kitu kipana, kina mambo mengi kwenye public address, lakini Hiyo ni sehemu nyingine ya udhamini wa Bashley. Kwa hiyo kwa kuanzia nadhani ni mwanzo mzuri. Ni mwanzo mzuri sana. Na wapongeza kwa kweli kwa dhati kabisa. Ya, mmefanya kitu kikubwa na najua hapo mmeanza, lakini pengine mtafanya zaidi ya hapo. Ya. Kwa hiyo kwa uchache kabisa, madhumuni yetu ya kuwaita leo ni kutangaza huo udhamini ili kila Mtanzania na kila anayeshikiliza vyombo vya habari basi ajue kwamba Bashley wamekuwa wadhamini wa kwanza wa soka la ufukweni hapa Tanzania, kwa hii ligi ya soka la ya. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo machache, nafikiri tuendelee na hatua nyingine.
Wa TFF pamoja na waandishi wa habari mliojitokeza kwenye hili jambo leo. Kwa majina naitwa Mzee Ahmad, ni mkurugenzi wa kampuni ya Bashley Express ya Cargo inayojishughulisha na shughuli za usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga na maji kutokea nchini China kuja Tanzania. Kwa ufupi, sisi kama Bashley ni wadau wa michezo tokea muda mrefu, lakini pia dhumuni la kuingia kama wadau kwenye suala la beach soccer ilikuwa ni katika movement za kawaida tu za kupita huku na kule. Ikatokea tukasema tupite mara moja kuangalia soka la ufukweni, na tulipofika pale tukaona kuna namna, baada ya kukaa kufuatilia mchezo tukaona kuna namna sisi tunaweza tukaingia kusaidia, na hii yote ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Michezo. Kwa hiyo tukajaribu kuongea na viongozi wa TFF ambao tulibahatika kukutana nao, tukawaelezea kwa kifupi dhamira yetu ya kutaka kuhusika kwenye ule mchezo wa beach soccer kama wadau. Na nashukuru Mungu walilipokea vizuri, wakakaa chini wakalitafakari, wakaona wana namna fulani wanaweza wakatukaribisha ili tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo kwa sababu sisi pia tunajishughulisha na mambo mengi, kwa tulivyotembelea pale tuliona kuna namna nyingi tunaweza tukaufanya mchezo ukapendeza zaidi, kwa sababu ukiachana na shughuli zingine zote ambazo tunazifanya, tuna Bmax Entertainment ambayo inahusika na mambo ya entertainment, ushereheshaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo pia tukasema kwa mfano labda siku labda ya uzinduzi au siku ya kufunga mashindano, siku ambayo mshindi anapatikana, tukisema tunakuja kufanya setup ya music hapa ili kulifanya hili jambo lipendeze zaidi, tukaona ni kitu ambacho pia ni kizuri. Kwa hiyo tukaona lakini pia kuna fursa ya kuwapa labda vifaa vya michezo kama ilivyotamkwa mwanzoni, vitu kama jezi na za wachezaji, set, marefari pamoja na benchi la ufundi, nayo ikaonekana pia inakaa vizuri na vitu vingine kadha wa kadha. Na nipende tu labda kwa kusema kwa ufupi, hii sio mara ya kwanza kwa Bashley kuhusika kwenye suala la michezo kama wadau. Nikizungumzia miaka miwili mitatu nyuma, tuliwahi kuipatia jezi timu mojawapo ya beach soccer, ilikuwa inaitwa Best Sports, kitu kama hicho. Tuliipatia jezi kwa timu ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa watu wengine ambao wanaguswa na swala zima la michezo, ukizingatia michezo, ukiachana tu na kwamba inatupa burudani, lakini pia ni moja ya ajira kwa vijana sisi. Ningependa kutoa wito kwa wadau wengine ambao wana uwezo wa kushiriki au kusaidia pale panapohitajika. Hii yote ikiwa ni kwa ajili ya kuinua michezo, lakini pia kama tulivyozungumza, kwa sababu michezo ni sehemu ya burudani, lakini pia ni ajira kwa vijana wenzetu ambao wanapambana kuhakikisha Tanzania inapata mileage kubwa katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tuko vizuri sana kwenye swala la michezo. Tukiangalia timu yetu ya taifa inajitahidi, vilabu vyetu vya mpira wa miguu wa kawaida, beach soccer nayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ndio maana mpaka tumefikia hatua tunaitolea macho kama hivi. Wajitoe Kwa sababu tunafanya sio kwa uwezo, lakini ni kwa kuwa tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wa TFF ili kuweza kuinua michezo nchini, kwa hiyo tuweze kuwaunga mkono ili gurudumu liweze kufika mbali zaidi. Kwa kusema hayo, mimi nisingependa niwe mwongeaji zaidi, ningependa niwe nimeongea maneno machache kwa sababu nisije nikaongea mengi alafu mengine nikatoka nje ya mada husika. Kwa hiyo ningependa sana kushukuru kwa nafasi hii niliyopewa na TFF, mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Bashley Express ya Cargo, nashukuru sana mimi pamoja na timu yangu kwa kupata nafasi hii, na niwaahidi huu utakuwa ni mwanzo, lakini kwa kuwa ni mwanzo tumejifunza, na niwaahidi kwamba mbele tunavyoendelea tutaendelea kuzidi kusapoti kwa hali kadri tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.
Acha maabara.
Yeah. I mean.